Watu wengi huwa wanajidanganya sana kwamba kifutu ni nyoka mpole ha, na nyoka ambaye unaweza hata ukamkalia, ukamkanyaga. Bwana, usiingie kwenye 18 za nyoka huyu, ni kitu hatari sana. Sasa leo nataka nikusanue kitu kimoja ambacho labda ulikuwa ukifahamu. Nyoka yoyote ili aweze kung'ata anahitaji kureact, ahisi kwamba yupo katika mazingira ya hatari, na hapo ndipo anapokuwa hatari sasa kwa binadamu. Lakini kama nyoka hajahisi wewe ni hatari kwake, basi moja kwa moja hawezi kuwa hatari kwako. Na anahisije? Yaani kuna homoni alizonazo yeye, sawa, ambazo ni sensitive zinazomfanya ahisi kwamba wewe unafahamu uwepo wake katika eneo fulani. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenipata. Kwa hiyo kifutu huwa anagonga hasa pale ambapo umemuona na umereact kumshambulia, huwa ana kasi ya ajabu sana anapokuja kulipiza mashambulizi, yani anakuwahi kabla hujamuwahi. Hilo ni la kwanza. La pili, unaweza kuwa umemkanyaga labda hujamuona pale, umemkanyaga tayari umemdisturb, kwa anahisi kama kule kumkanyaga kwako unataka kumdhuru moja kwa moja, unajikuta tayari amesha kudhuru. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Sasa unapokuwa umeng'atwa na kifutu, nadhani madhara sumu yake nimeshaongelea kwenye video ya kwanza iliyopita. Kama hujaiona nenda kaione. Unapokuwa umeng'atwa na kifutu, watu wengi huwa wanakimbilia kwenda kufunga vidonda, wanakaza na kamba na nini, sijui sumu isipande. Kwa kifutu ni tofauti. Cha kwanza, kama hakuna ulazima kufunga hilo eneo, labda kwa sababu ya aibu na nini, usilifunge, liache wazi, sawa. Cha pili, usijaribu kutumia dawa za kienyeji ambazo hujui, yani hujui madhara yake yataenda kuwa nini. Ni heri ukawaishwa katika kituo cha kutoa huduma za afya. Na